Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika somo hili ambalo liko mbele yetu, na somo hili lina kichwa kinachosema historia ya kitabu cha Ufunuo. Historia ya kitabu cha Ufunuo ni somo la muhimu sana. Kwa hivyo tunapoanza somo hili tutapata ombi. Basi tupate ombi tunapoanza somo hili.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, asante kwa ajili ya siku nzuri tena ya leo. Asante kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi hivi vizuri tunapokuwa tukijifunza na watoto wako wanaotusikiliza. Neema yako na upendo wako vikae pamoja nasi. Msaidie mtumishi wako anapokwenda kutoa historia ya kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu ambacho kimestirika sana, watu wako tunakisahau. Lakini Mungu asante kwa sababu unakwenda kutukumbusha sasa. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Kitabu cha Ufunuo unaweza ukasema kwamba ni kitabu cha machozi, kwa sababu historia yake na namna kilivyoandikwa, kimeandikwa katika mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kuitambua hii historia ya kitabu hichi cha Ufunuo ambacho ni kitabu cha mwisho kabisa kuandikwa katika Biblia. Sasa kitabu hichi cha Ufunuo mwandishi wake kiliandikwa na Mtume Yohana, mwanafunzi yule mpendwa wa Yesu. Yohana alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walipendwa sana na Yesu Kristo. Huyu Yohana aliandika kitabu hichi cha Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa. Na kusudi la kitabu hichi cha Ufunuo kinatupatia namna ya kuwahimiza wanadamu kusimama imara katika kukataa kufanya ibada yoyote ile ambayo ipo kinyume na Mungu. Kwa hivyo kitabu hichi kiliandikwa mwaka wa 95 baada ya Kristo. Mwaka 95 baada ya Kristo. Na wahusika wakuu kama nilivyozungumza ni Yohana na Kristo. Na kitabu hichi kinazungumza habari za ufunuo wa Yesu Kristo. Ingawa kimeandikwa ufunuo wa Yohana, lakini ni kitabu ambacho kinazungumza habari za ufunuo wa Yesu Kristo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Anasema Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo aliyopewa awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Asante sana. Kwa hivyo unaona kabisa kitabu hichi kinaeleza ya kwamba ufunuo huu wa Yohana sio kwamba ni ufunuo tu wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo ambaye alimpatia Yohana awaoneshe watu wa Mungu mambo ambayo hayana budi kuja upesi kabla dunia hii haijaelekea mwisho wa kufungwa historia yake. Kwa hivyo kitabu hichi mahali kilipoandikwa, kiliandikwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa hicho cha Patmo kiko maeneo ya Ugiriki, na Yohana alikwenda kukiandika kitabu hichi katika kisiwa cha Patmo, mahali ambapo pana miamba mingi, na alienda katika kisiwa hicho baada ya kutupwa. Yohana alikuwa amekamatwa na Warumi na walikuwa wanataka kumwangamiza. Kwa hivyo walipokuwa wanafanya jitihada za kumwangamiza, iliposhindikana, wakachemsha pipa la mafuta wakamtumbukiza Yohana, akachemka muda mrefu, lakini baadaye akatoka akiwa mzima. Na ndipo walipoona kwamba huyu Yohana imeshindikana kumuua, ndipo walipomtupa katika kisiwa cha Patmo ili afe huko kwa njaa. Ni katika miamba ile ndipo Yesu akamtokea Yohana na hatimaye akampatia ujumbe mkubwa wa watu wa Mungu wa siku za mwisho. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaonesha historia jinsi watu wa Mungu watakavyokwenda mpaka mwisho wake.
Sasa kitabu hichi kina maelezo mazuri hayo, lakini pia mwandishi huyu Yohana anafunuliwa mambo mazito ya siku za mwisho. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Kinaeleza vizuri na kinafundisha vizuri juu ya Yesu kwamba ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ufunuo 1 mstari wa 8.
Anasema, mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Naam. Asante sana. Kwa hivyo anajifunua ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Kwa hivyo Yesu ni mwanzo na mwisho. Lakini pia kitabu hichi kinamfunua Yesu kama mwanakondoo ambaye ameichukua dhambi ya dunia. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8.
Anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya dunia.
Watu wote watamsujudu mnyama isipokuwa majina yao walioandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, hao ndio watakuwa salama. Sasa kwa maelezo ya kifupi tu, kitabu hichi cha Ufunuo tunaweza tukasema ya kwamba ni moja ya vitabu ambavyo vina maelezo sana yamenukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Agano la Kale. Na kitabu hichi cha Ufunuo kina mafungu karibu au maneno karibu 404 jumla yote. Lakini pia katika hayo maneno 404, mafungu 278 ni mafungu ambayo yanatuelekeza kutoka katika Agano la Kale. Kwa hivyo kitabu hichi unaweza ukasema ya kwamba ndicho kitabu ambacho kimezungumza mambo mengi sana ya Agano la Kale, mifano mbalimbali, wanyama, mifano mbalimbali, mwanakondoo. Kwa hivyo kinaeleza vizuri mji wa Yerusalemu na mambo mengi ambayo yatatokea hasa hasa wakati wa mwisho, wakati ambapo watu wa Mungu watakuwa wanaelekea mwisho. Lakini pia kitabu hichi kinaeleza siri ya kanisa lilipopita dhahama, kanisa ambapo limepita katika vipindi 7. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3, yote hapo inaeleza habari za vipindi vya kanisa 7 ambavyo kanisa la Mungu limepitia hapo. Lakini pia kitabu hichi kinaeleza habari za muhuri ambao unawekwa juu ya watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari ule wa 2 mpaka wa 4, pana maelezo hapo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Anasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari.
Naam.
Akasema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Asante sana. Kwa hivyo unaona hapo kitabu hichi cha Ufunuo kinaelekeza vizuri jinsi muhuri wa Mungu aliye hai utakavyowekwa juu ya watu wa Mungu. Kwa hivyo maelezo yako vizuri, ni kitabu cha mwisho na kinaeleza matukio makubwa ya mwisho wakati dunia inakwenda kufungwa historia yake. Kwa hivyo kinaeleza vizuri kabisa kipindi cha mwisho watu wataishi kwa namna gani, lakini pia kinaeleza matukio makubwa ya kwamba kutakuwa kuna ibada mbili, ibada kwa Mungu muumbaji na ibada kwa mnyama. Kwa hiyo watu watafanya maamuzi ya mwisho. Lakini pia ukisoma Ufunuo 14 pana ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa malaika watatu. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 pana vita kubwa kati ya Kristo na Shetani, imeelezwa hapo vizuri kabisa. Kwa hivyo kina maelezo tele juu ya wakati wa mwisho, watu wataishi kwa namna gani. Lakini pia maneno mengi yameelekezwa kama nilivyozungumza, yametoka katika Agano la Kale. Kuna Babeli, mnyama, lakini pia kuna amri za Mungu zimetajwa hapo, kuna kikombe cha ghadhabu yake, lakini pia maneno milele na milele yamewekwa hapo yakieleza vizuri jinsi ambavyo matukio hayo yanakuja mbele yetu. Kwa hivyo kitabu hichi ujumbe wake upo kwa ajili ya watu ambao wataishi wakati wa mwisho, wakati ambao dunia itakuwa inaelekea mwisho.
Lakini pia kitabu hichi kinaeleza habari za watu ambao watapata ushindi mwishoni kabisa na hatimaye wataweza kuokolewa kutoka katika alama ya mnyama, kutoka katika chapa ya mnyama, na hatimaye watapata wokovu kwa maisha yao. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2.
Anasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao katika yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
Naam. Naam, aliona washindi. Washindi walionekana wametoka katika yule mnyama, na Yohana anaonyeshwa kwamba washindi hawa walikuwa kwenye bahari ya kioo. Hayo ni maelezo tu ambayo Yohana alishindwa kuyaelekeza vizuri kwa sababu mambo yalikuwa ni mazuri sana, kwa hivyo ulimi wake ulishindwa kuelekeza vizuri. Kwa hivyo kitabu hichi kinaelekeza ya kwamba pamoja na yote hayo, watu wa Mungu watapata ushindi dhidi ya dhambi na hatimaye wataokolewa milele kwa kupitia kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hivyo kitabu hichi pia kinaeleza habari za shetani kufungwa miaka 1000. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili, hapo pana maelekezo mazuri juu ya miaka 1000 ambayo shetani atakuja kufungwa hapo na atakuja kupotezwa kabisa hapo. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Naam. Naam.
Akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Akamfunga miaka 1000. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaelekeza kifungo cha shetani cha miaka 1000. Lakini kitabu hichi kinaelekeza vizuri ya kwamba mwana kondoo atakuja kupata harusi kubwa, na harusi hiyo Yesu Kristo anakuja kuwachukua watakatifu wake ambao walidumu kuwa waaminifu. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinaelekeza ya kwamba kanisa la Mungu siku za mwisho litapita katika kipindi cha dhiki kubwa. Lakini pamoja na dhiki hiyo, kinaelekeza vizuri ya kwamba watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu watapata ushindi na hatimaye wataweza kuokolewa milele kupitia uwezo wa Yesu Kristo. Sasa ni kitabu ambacho kina maelezo mazuri na kimeandikwa kikielekeza habari za siku za mwisho. Japo kiliandikwa kwa machozi, ujumbe wake umebaki ukisimama kutoa onyo kubwa kwa ulimwengu. Kitabu hichi cha Ufunuo kina onyo kubwa kwa ulimwengu. Kuna alama 666 ambayo watu watapokea katika vipaji vya nyuso zao na wengine katika mkono wao wa kuume. Lakini pia kitabu hichi watu watakaopokea alama hiyo watakuwa wamepotea milele. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 pana maelezo mazuri juu ya namba 666. Kwa hivyo pamoja na yote hayo bado kuna washindi wa Mungu. Kitabu hichi pia kinaeleza matukio ya siku za mwisho ya kwamba kutakuwa kuna muungano wa makanisa. Makanisa yataungana ili kushinikiza na kuwafanya watu waabudu kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hivyo yote hayo yataelekezwa historia vizuri hiyo, na hayo yote yatatimia kama yalivyotajwa. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinatoa onyo mkubwa, kahaba mkuu Babeli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 5.
Anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo kitabu hichi kinatupatia onyo zito juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo kadri tunavyoendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo, tutaangalia mada mbalimbali juu ya maonyo makubwa, maana kwenye kitabu hichi ndipo pana maonyo mazito kabisa ambayo yamewahi kutolewa na Mungu. Yapo hapo, na Mungu anatoa maonyo mazito kwa watu wa siku za mwisho. Ole mzito wote ambao watafanya ibada kwa Babeli, kwa mnyama, watapokea alama na hatimaye watapotea milele. Lakini pia kitabu hichi kina habari njema. Mbingu mpya na nchi mpya inakuja mbele yetu. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza.
Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Na kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Anasema Yohana alioneshwa mbingu mpya na nchi mpya, na ilikuwa hakuna bahari tena. Kwa hivyo ni kitabu ambacho pia kinaonesha ya kwamba dhambi, pamoja na kwamba imesumbua sana, ipo siku moja dhambi itakuja kutoeshwa kabisa. Kitabu ambacho kinaonesha ya kwamba machozi, watu wamepata maumivu, vifo, lakini kina ujumbe ya kwamba haya yote siku moja yatakuja kutoeshwa milele. Ufunuo 21 mstari wa 4.
Anasema,
Na
naye atafuta kila chozi katika macho yao,
atafuta kila chozi katika macho yao.
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina ahadi ya kwamba machozi, maumivu siku moja vitafutwa, vitaondoshwa milele. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinatoa maelekezo mazuri ya kwamba ikiwa tutakubali kushinda pamoja na Yesu, siku moja machozi yatafutwa na hatimaye kifo hakitakuwepo tena. Lakini kitabu hichi cha mwisho wa kuandikwa kwa Biblia kina onyo zito mwishoni kabisa. Ole mtu yoyote ambaye ataongeza kile ambacho Mungu hakuagiza. Ole mtu yoyote ambaye atapunguza kile ambacho Mungu ameagiza. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 na 19.
Neno la Bwana linasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Na
Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo kinamaliza na onyo zito. Ole yoyote ambaye ataongeza kitu ambacho Mungu hajaagiza, ole wake. Lakini pia ole wake mtu ambaye atatoa chochote kile ambacho Mungu ameagiza kupitia neno lake. Kwa hivyo kinafunga na ole nzito. Rafiki yangu mpendwa, kuna ole kubwa, usiongeze kile ambacho Mungu hajaagiza. Lakini pia kuna ole kubwa, usitoe kile ambacho Mungu ameagiza. Kuna hatari kubwa ya kufanya hivyo, matokeo yake ni kupotea milele. Lakini pia kitabu hichi kinahitimishwa kwa kutaja ya kwamba Yesu anakuja upesi. Tunapoona matukio mbalimbali ambayo yametajwa humo, vita, maafa mbalimbali, dini za uongo, ibada mbalimbali za bandia, Ukristo ukionekana unaingia katika uasi mkubwa, tunaambiwa ya kwamba ni wakati huu ambao Yesu anakuja upesi sana. Tumalizie kwa kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 20 na wa 21.
Anasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Na
Amina, na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Anasema yeye mwenye kushuhudia haya anakuja upesi, na anasema amina, neema ya Bwana iweze kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Yesu anakuja upesi. Kitabu hichi kinaeleza habari za Yesu anakuja upesi. Lakini ndugu yangu mpendwa, kitabu hichi wengi wamekuwa wakikataa kusoma, wanaona kwamba ni kigumu sana, lakini kuna heri kubwa, heri ambaye anasoma kitabu hichi, heri ambaye anakubali kukifanyia kazi. Anapofanya hivyo atabarikiwa. Kwa hivyo Yesu anakuja upesi, tuko mwishoni. Kwa hivyo tunahitaji kujiandaa ili kuweza kuwepo upande wake. Onyo zito, usikubali kufanya ibada kwa mnyama, usije ukapotea. Fanya ibada kwa Mungu peke yake upate uzima wa milele. Basi Mungu akubariki rafiki, tunapohitimisha somo hili tupate ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya somo zuri lililopita katika masikio yetu. Watoto wako tumeelewa na tumesikiliza kwa uzuri. Bariki watazamaji na wasikilizaji wote watakao kwenda kusikiliza Mungu wa mbinguni kuanzia sasa. Neema yako ikawasaidie, baraka zako zikae pamoja nao. Roho wako Mtakatifu akawe mfundishaji na mweleweshaji mkuu, maana wakati mwingine shetani atatutia uzito wa masikio tusipate kuelewa. Lakini Mungu wewe unayejua kuelewesha, tueleweshe kwa namna ya pekee. Tunajiachia mikononi mwako, tusaidie kwa vipindi vingine vitakavyokuja, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.